Nasaba ya mtoto wa nje ya ndoa. Mtoto wa nje wa ndoa nasaba yake ni ipi? Je, huyu baba yake ni nani? Je, aitwe kwa jina la baba wa nani? Ikitokea imamu wetu msikitini tunajua kwamba amezaliwa nje ya ndoa, je, anafaa kutuswalisha? Naomba mnisikie kwa makini sana. Unaonekana kama muhadhara, lakini hili ni darsa, kwa sababu lazima urejee katika vitabu vya wanachuoni. Ni mada ndefu mno sana sana sana, lakini mnajitahidi kiasi Allah alichoniwezesha. Nimechukua vitu vya haraka haraka, kwa hiyo kila mmoja asikilize vizuri. Nasab ibn zina, nasaba ya mtoto wa nje ya ndoa. Swali, hal yunsab ibnu zina lizani? Hili ni swali. Je, mtoto wa zina ama mtoto wa nje ya ndoa apewe nasaba ya mzinifu mwanamume kwamba ndiyo baba yake na nasaba itokee pale? Wanachuoni wanasema waljawabu fi hadhihi almas'ala, jibu katika swali hili wakasema wa hadha huwa tafsiluna fi hadhihi almas'ala, huu ndio ufafanuzi wetu katika swali hili. Kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza ya wanachuoni wanasema la yunsab ibnu zina lizani, hanasibishwi mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa kwa mwanamume mzinifu. Hii kauli ni ya nani? Ni ya jumhurul ulama ambao ni madhhab almalikiya washafiiya walhanabila, kwamba mtoto ambaye bebi na bebi au bebi na sweet, maanake siku hizi wanamume wanaitwa bebi. Wewe mtu mzima kama mimi unaniita bebi. Kwa hiyo mwanamume mzinifu siku hizi anaitwa bebi, mwanamke mzinifu anaitwa CD, yani changu doa, na kama ni mwanamume anaitwa CP, changu paka. Mwanamume mzinifu anaitwa changu paka, yani CP. Sasa wanasema mtoto wa nje ya ndoa hapewi nasaba ya yule baba mzinifu. Qala Ibnu Abdul Barr, mwanachuoni anaitwa Ibnu Abdul Barr upande wa madhhab ya Kimalik, anasema wa hadha ijma'un aidan min ulamai almuslimin, haya ndiyo makubaliano ya wanachuoni wa Kiislamu, anna zani, kwamba huyu mzinifu mwanamume yalhaquhu la yalhaquhu waladu min zina, hawezi akaunganishwa na mtoto wa zinaa. Wakasema iddaahu au nafahu, amedai kwamba mtoto huyu ni wangu na mimi ndio niliyompa mimba huyu mwanamke, au nafahu, ama akaulizwa, je, hii mimba ni yako? Akasema si yangu, kama walivyokuwa washikaji wengi. Washikaji wengi wanatembea na watoto wa kike, ikifika pahala kampa mimba anasema sio mimi, sio mimi, sio mimi. Hatimaye mtoto wa kike anabaki anadua, kwa sababu kila mtu kaonja. Kwa hiyo sawasawa kadai kwamba mtoto huyu ni wangu, hawezi kunasibishwa kwenye nasaba yake. Sawasawa akaulizwa akakataa, mtoto huyu si wangu, hawezi kunasibishwa. Ushahidi wa haya wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alwaladu lilfirashi, mtoto ni wa mama katika mazingira ya uzinifu. Walilahiri lhajaru, lakini mzinifu mwanamume zawadi yake jiwe. Kwa ina maana mwanamume na mwanamke wanapozini, wakatongozana, wakazini, imepatikana mimba, akapatikana mtoto, sawasawa wale wazinifu ni Wanaislamu watupu. Yule mwanamume mzinifu zawadi yake ni jiwe, ni sawasawa manii yake yanafananishwa na jiwe. Jiwe ukilichukua ndani haliwezi likakusaidia, zaidi huenda linaweza likaleta madhara. Akasema Ibn Abdul Barr, kakaulihim, kama vile Waarabu wanasema bifika alhajaru, Bwana, kinywani kwako kuna jiwe, yani kinywani kwako umeweka jiwe. Wakasema ai la shay'a laka, huna kitu. Maana yake ni kwamba mzinifu mwanamume hana mtoto. Mtoto ni wa nani? Ni wa mama. Hiyo ni kauli ya jumhur. Qala Abdullah ibn al-Imam Ahmad, Abdullah mtoto wa Ahmad ibn Hanbal, baba ni shekhe na mtoto ni shekhe. Anasema huyu kijana, saaltu abi, nimepata kumuuliza baba yangu Abdullah ambaye ni mtoto wa Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani Al-Iraqi rahimahullah, akasema saaltu abi, nilimuuliza babangu, an rajuli, kuhusu mtu aqarra biwaladin fi maradhihi, amekiri wakati anaumwa. Akaulizwa, bwana wewe unaumwa, hii mimba yako ama huyu mtoto wako? Min khadimi imraati, labda amemtia mimba mtumishi wa mkewe, kama ilivyokuwa baadhi ya sisi wanamume si waaminifu kwa watumishi wetu wa ndani, si waaminifu, hii inajulikana. Sasa akaulizwa, alipoulizwa au biwaladin min fujur, ama akaulizwa, je, huyu mtoto uliyompata mimba hii ni yako ambayo imepatikana kwa njia mbaya? Qala, akasema baba yake Ahmad ibn Hanbal anamjibu mwanaye akasema, la yalzamuhu, mtoto huyu halazimiki kuwa na nasaba kwa baba. Ahmad ibn Hanbal akamjibu mwanaye liqauli nabii, kwa ushahidi wa maneno ya Mtume, walilahili lhajaru, mzinifu mwanamume zawadi yake jiwe. Hadithi hii ipo katika Sunan Abi Daud na katika Musnad Ahmad. Qala Ibn Qudama, Ibn Qudama rahimahullah anasema, wa waladu zina, na mtoto anayezaliwa kwenye tendo la zinaa, la yalhaqu zania fi qawli aljumhur, haunganishwi nasaba katika kauli ya jumhur. Kwa ina maana mtoto wa nje ya ndoa si wa baba. Qala Ibn Hazm, Ibn Hazm rahimahullah, kuna kitabu kinachoitwa Al-Muhalla. Ukienda hapa kwa Abu Suhail, kwa hapa Abdul Hakim, hapa kwa Kim, utakwenda ukipata hichi kitabu. Ibn Hazm anasema alwaladu yalhaqu bil mar'a, mtoto anaunganishwa na mama mzinifu, idha zanat, atakapozini yule mwanamke, wa hamalat bihi, na akabeba ujauzito. Wala yalhaqu birrajuli, haunganishwi nasaba na mwanamume. Wanamume mnisikilize vizuri, wengi tuna watoto wa nje ya ndoa na baadhi yetu tuko msikitini. Kwa hiyo mtu ajijue mtoto sio wako. Tamam. Ushahidi wa jumhur ambao wamesema mtoto wa nje ya ndoa si wa huyu mwanamume. Dalili ya kwanza, an Amru ibn Shuaib an abihi an jaddihi qal, anasimulia Amru ibn Shuaib anasema qama rajulun, alisimama siku mtu mmoja kwa Mtume, faqala ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Mungu, inna fulana, hakika ya jamaa fulani unayemjua, ibni, mwanangu. Anamwambia Mtume, inna fulana, hakika, hapa hakutajwa jina katika hii riwaya, hakika ya fulani ni mwanangu, ahartu bi ummihi fil jahiliya, nimezini na mama yake wakati wa jahiliya, wakati wa vitendo vya ushenzi, nimezini na mama yake. Faqala Rasulullah, Mtume akamjibu, la da'wata fil Islam, hakuna hoja yoyote katika Uislamu kutetea mambo ya ujahili. Akaambia dhahaba amrul jahiliya, mambo ya kijahili yameshaondolewa na Uislamu. Alwaladu lilfirashi, wewe mwanamume, huyo mtoto unaidai ni wako, ni wa mama, ni wa kitanda. Walilahi lilhajaru, huyo mzinifu mwanamume zawadi yake jiwe. Hadithi katika Sunan Abi Daud, hadithi 2274 na katika Musnad Ahmad. Wa hasana isnadahu ila Amr bin Shuaib Al-Hafidh bin Hajar fi Fath al-Bari wa sahahahu al-Imam al-Albani rahimahullah. Kwa ina maana akamuondolea nje kabisa kwamba huyo mtoto sio wako, huyo mtoto si wako. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba inajuzu mtu kama ana jambo asiwe na haya kwa shekhe. Shekhe, nina jambo fulani.
Sasa inawezekana huyu bana aliuliza mbele ya watu ama si mbele ya watu, lakini aliuliza ile swali. Dalili ya pili ya jumhur ambayo kwamba mtoto wa nje ya ndoa si wa baba. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, Mtume anasema la musaata fil Islam, hakuna mambo ya upuuzi katika Uislamu. Man saa fil jahiliya, atakayekuwa amefanya mambo katika jahiliya, faqad lahiqa biasabatihi, atakuwa amejiunga na ule uasaba wake, yani ule ujahili wake. Waman iddaa waladan min ghairi rishdatin, hapa ndio mahalu shahid, na atakaye dai mtoto asiyekuwa wa ndoa, fala yarithu, huyu mtoto aliyemzaa nje ya ndoa hatomrithi huyu mwanamume, wala yurathu, wala huyu mwanamume hatomrithi mwanaye, kwa sababu mtoto uliyemzaa nje ndani ya ndoa, mtoto uliyemzaa ndani ya ndoa anakurithi na wewe unamrithi kama atafariki. Lakini midhali ni mtoto wa nje ya ndoa, harithi na wala harithiwi. Baba hamrithi, ambaye ni huyu baba wa bahati mbaya, na huyu naye vile vile hawezi kumrithi huyu baba. Rawahu Ahmad fi al-Musnad wa Abu Daud fi Sunan.